Ali Ali ya Ali Asadullah, Ali Ali ya Ali Waliyullah, Ali Ali ya Ali Asadullah, Ali Ali ya Ali Waliyullah.
أسد الله. يا علي.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله تعالى بعد في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, leo hii tumekutana tena kuzungumzia mada ambayo kwa kweli ni mada, ni jambo ambalo limekuwa likizunguka sana katika vinywa vya makhatibu wengi. Makhatibu wengi wamekuwa wakilizungumzia suala hili, wamekuwa wakilielezea kwa mapana suala hili. Si suala nyingine bali ni suala la tukio la Ghadir. Mada yangu hii ya leo kuhusiana na tukio hili nimeipa jina Waqi'atul Ghadir wa falsafatul Qiyada, yani tukio la Ghadir na falsafa ya uongozi. Tukio la Ghadir, the occurrence of Ghadir and the philosophy of leadership, yani tukio la Ghadiri na falsafa ya uongozi, kwamba sisi au viongozi wanaweza wakajifunza nini kupitia tukio hili la Ghadir. Mtu anapopewa masulia, mtu anapopewa wadhifa, mtu anapopewa nyadhifa yoyote, awe ni kiongozi wa watu kadhaa, awe ni kiongozi wa jamii fulani, awe ni kiongozi wa nchi, wa kitongoji au wa tarafa, mtu yule ana uwezo wa kujifundisha nini kupitia tukio la Al-Ghadir, Waqi'atul Ghadir wa falsafatul qiyada, tukio la Ghadir na falsafa ya uongozi. Hii ndiyo mada ambayo tutaizungumzia leo hii. Tukio la Ghadir, ndugu zangu, kama tukitaka kuanza kulidadavua na kulichambua, tunakuta kwamba tukio la Ghadir limesimamia katika nguzo kuu nne. Hizi nguzo kuu nne ndizo ambazo tutazielezea na kuonyesha ni jinsi gani kuna mafungamano yapi katika hizi nguzo kuu nne na hii falsafa ya uongozi. Nguzo ya kwanza ambayo imesimamia katika tukio la Ghadir ni hija. Hija ambayo ilikuwa ina majina mengi. Katika mwaka wa 10 Hijiri, Mtume alienda kuhiji. Hija hiyo ikiwa inatambulika kama Hijjatul Islam au Hijjatul Wadaa au Hijjatul Kamal au Hijjatul Balagh au Hijjatut Tamam. Majina haya yote yalipewa katika hija hiyo. Hija nyingine zote zinajulikana kama Hijjatul Islam, lakini hija hii ambayo Mtume alikwenda kuhiji katika mwaka wa 10 wa Hijri ilikuwa ina majina matano. Jina la kwanza ni hilo maarufu ambalo ni Hijjatul Islam. Jina la pili la hija hii ilikuwa ikijulikana kama Hijjatul Balagh. Kwa nini ni Hijjatul Balagh? Tutakwenda tutaangalia mbele ya mada yetu ni kwa sababu gani hija hii ikaitwa ni Hijjatul Balagh. Na vile vile jina la tatu la hija hii lilikuwa ikifahamika kama Hijjatul Kamal. Katika hija hii Uislamu ndio ulikamilika. Na vile vile ilikuwa ikifahamika kama ni Hijjatut Tamam. Dini ya Mwenyezi Mungu ilitimia katika hija hii. Hii ni nguzo ya kwanza ambayo imebeba tukio hili la Ghadir. Nguzo ya pili Ambayo imebeba katika tukio hili la Ghadiri ni Ayatul Ikmal. Ayatul Ikmal ni aya ya 3 katika Suratul Maida ambayo ina ujumbe mzito, na tutakuja tutaidadavua na kuonyesha uhusiano wake na tukio hili la Ghadir. Nguzo ya tatu ambayo imebebwa katika tukio hili la Ghadir ni Ayatul Ikmal, la Ayatul Balagh, afwan, Ayatul Balagh au Ayatul Iblagh. Ayatul Balagh nayo ni aya ya 67 katika Suratul Maida. Aya hii pia tutakuja tutaiangalia kwa mapana zaidi na kuionyesha ina mafungo gani, ina mafungamano yapi kuhusiana na tukio hili. Na nguzo ya mwisho ya nne ni sehemu ambayo ilikuwa ikifahamika kama Ghadir Khum, maeneo ya karibu na Juhfa, ambapo Mtume alisimamisha wale watu na kuwaambia wale watu ambao walikuwa wameshaingia Juhfa warejee wafike ile sehemu ili aweze kufikisha huo ujumbe. Kwa hiyo hizi ni nguzo tatu ambazo zimebeba, nguzo nne tabaan, ambazo zimebeba tukio zima la Ghadir. Sasa tukija tukianza kuangalia moja baada ya nyingine, siku zote unapokuwa ni kiongozi inabidi umrejee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, uangalie falsafa aliyokuwa akiitumia kwenye kuwaongoza watu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, suala la kufikisha ujumbe wa kwamba Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi ni wasii wake yeye baada ya kufariki, hili swala Mtume alilianza tangia zamani, tadrijan tabaan, alikuwa akiwaambia watu tangia zamani, lakini ufikishaji ule bado alikuwa haujatimia mpaka tarehe 18 katika mwezi wa Dhulhijja ndiyo ufikishaji huu ukaja ukawa umetimia na dini ikaja ikakamilika. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, kwanza alilifikisha katika wakati gani? Alilifikisha katika kipindi cha hija. Ndio tukasema kwamba nguzo ya kwanza ni hija. Na hapa wewe ukiwa kama kiongozi ni lazima uangalie kwamba ukiwa kuna jambo muhimu unataka ulifikishe katika kwa watu wako, unataka lieleweke na lifanyiwe kazi na majority ya watu, uangalie utalifikisha katika kipindi gani. Hapa ni Mtume alikuwa anataka atuonyeshe nukta hii ni muhimu sana. Sio kila katika tukio unafikisha jambo lako, hapana. Lazima uwe makini jambo lile unalifikisha wakati gani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, angalia swala la kwamba Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib kwamba ni kiongozi na ni wasii baada ya yeye kufariki, maandalizi yake yalianza katika hija. Hija katika Uislamu tunaielewa vipi ndugu zanguni? Hija katika Uislamu, unaporejea katika dini ya Uislamu, hakuna ibada ambayo inakusanya watu wengi, inakusanya Waislamu wengi wakiwa pamoja na tofauti zao za kiitikadi. Narejea tena, wakiwa pamoja na tofauti zao za kiitikadi, isipokuwa ni ibada ya hija tu. Katika ibada ya hija, Waislamu ambao wao ni wafuasi wa Ahlul Bait, Ashia Ithna Ashariya, wote wanakwenda hija katika siku moja. Waislamu ambao ni masuni, ambao ni wafuasi wa Al-Imamu Shafi'i, wote wanakwenda hija siku moja. Waislamu ambao ni masuni, ambao ni wafuasi wa Al-Imamu Al-Hanbali, wote wanakwenda hija siku moja. Waislamu ambao ni masuni, ambao ni wafuasi wa Abu Hanifa, wote wanakwenda hija siku moja. Na vile vile Waislamu ambao ni wafuasi wa Al-Imamu Al-Maliki, wote wanakwenda hija siku moja.
Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, kipindi kile anapofanya jambo hili hakukuwa na migongano hii ya kimadhhabu. Kipindi kile cha Mtume Muhammad hakuwepo huyu anasema mimi ni Shafi'i, huyu anasema mimi ni Maliki, huyu anasema mimi ni Hanbali, huyu anasema la mimi ni Hanafi. Hawakuwepo haya madhhabu, wote walikuwa katika mstari mmoja. Lakini pamoja na hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi akaona kwamba nukta ya kuweza kulifikisha suala hili, suala la kwamba Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ndiyo kiongozi wa umma, ni katika ibada hii ya hija, akiamini kwamba baada ya mimi kuondoka huu umma utaparanganyika, lakini pamoja na kuparanganyika kwake katika ibada ya hija wote watakuwa kitu kimoja. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad hatua ya kwanza ambayo anataka kulifikisha suala hili la kumtawalisha Amirul Mu'minin, maandalizi yake yanakuwa ni katika hija. Angalia katika ile hija Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ukirejea katika tarikh wanasema kwamba Mtume Muhammad peke yake katika wale watu aliowakusanya ni watu takriban watu 90,000. Huyo ni Mtume Muhammad tu peke yake, hatuzungumzi Waislamu wote ambao walihiji katika ibada hija ile siku ile. Aliyowakusanya Mtume Muhammad tu wakaelekea pale pale Madina na kuondokana ni Waislamu 90,000. Lakini ukirejea wale Waislamu ambao walihiji katika ibada ile Hijjatul Wadaa pamoja na Mtume Muhammad ni zaidi ya hao, ni maelfu na maelfu ya Waislamu. Angalia Mtume Muhammad anapeleka message. Mtume Muhammad anatufundisha, unapokuwa wewe ni kiongozi, una ujumbe ambao ni muhimu, ima ni kutoka ngazi za juu au la, lakini unataka umma uelewe. Kitu cha kwanza, angalia tukio ambalo ujumbe ule unaufikisha. Unaufikisha katika tukio lipi? Na si kuufikisha tu, ufanye juhudi. Ndio hiyo Mtume, unaporejea katika vitabu vya tarikh wanasema ajmaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi alkhuruj ila alhajj katika mwaka huo, wa adhana fi nnas. Rejea katika vitabu vya tarikh, tamko hili lipo, wanasema wa adhana fi nnas, Mtume Muhammad akawalingania watu kwamba waende katika hija katika siku ile. Watu wengi, khalqun kathir, walikuwepo watu wengi wakiwa wanaongozwa na Mtume Muhammad katika hija ile. Katika tarikh, rejea katika Quran. Unaporejea katika Quran, unaporejea katika Suratul Hajj aya ya 27, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waadhin finnas bilhajj, lingania watu, walinganie watu waende kwenye hija. Taban mufassirin, unaporejea mufassirin wamekhtalifiana kuhusiana na haya hii. Alqaul ambayo Al-Allama Tabarasi rahmatullahi ta'ala alayhi anaiona kwamba kauli hiyo ni kawi, yeye anasema kwamba kauli ambayo ni kawi kwamba aya hii ilimshukia Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Lakini vile vile kuna kauli kwamba aya hii ilishuka kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika tukio la Hajjatul Wadaa, akaambiwa waadhin fi nnasi bilhajj. Kwa hiyo nabii taban sawa iwe ni kwa Nabiullah Ibrahim, taban kama tulivyosema Allama Tabarasi anaiona hiyo ndio kauli ambayo ni kawi kwamba imeshuka kwa Nabiullah Ibrahim, kwamba akiambiwa walinganie watu bilhajj yaatuka rijalan, wapo watakaokuja wanatembea kwa miguu, wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiq, wapo watakaokuja na vipandwa, watu wakiwa wanatoka mbali, wanatoka njia za mbali, miji ya mbali. Leo hii ukiingia Makka katika masiku ya hija, utakuja utaona watu wa kila nchi wapo katika ibada ile ya hija, min kulli fajjin amiq.
Mwenyezi Mungu amesema. Kutoka sehemu mbalimbali wanakuja, watakujilia Mtume Muhammad. Pointi ya kwanza ya kufikisha huu ujumbe, anaangalia kwamba tukio la hija ni tukio munasib la kuweza kufikisha ujumbe kama huu. Hii ni falsafa moja nzuri ambayo Mtume Muhammad anatuelekeza sisi. Unapokuwa umepewa zimam, masulia, umepewa nyadhifa, unataka ufikishe jambo lako, cha kwanza angalia utalifikisha katika tukio gani. Nguzo ya pili, tabaan wakati unatutupa mkono, nguzo ya pili ambayo tumesema kwamba tutaiangalia katika mada yetu hii ya leo ni suala zima, ni ayatul ikmal. Ayatul kamal ni aya ambayo ipo katika Suratul Maida aya ya 3. Tabaan ni aya ndefu. Mwenyezi Mungu anakuja anasema, alyauma akmaltu lakum dinakum, kwamba mimi alyauma, leo hii nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Tabaan aya hii ningependa nije niizungumzie mwisho. Kwanza tuanze na ayatul balagh, aya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akiwa anatoka katika mji, anatoka zake katika hija, watu wakiwa wanarejea, Mtume Muhammad alipofika sehemu ambayo inaitwa Ghadir Khum, ikateremshwa aya hii. Na hapa pia tunaweza tukaangalia na nguzo yetu ya mwisho ya nne ambayo ni makan, the rule ya hii sehemu ni ipi? Sehemu ile kwanza, unaporejea katika tarikh, sehemu ile ya Ghadir Khum wanasema kwamba ni sehemu iliyokuwa kama ni njia panda, yaani pale watu waliokuwa wanaenda Misri ndio kuna njia yao ya kuelekea Misri, waliokuwa wanaenda Iraki ndio kuna njia yao ya kuelekea Iraki, waliokuwa wanaenda sehemu fulani. Kwa hiyo ilikuwa ndio sehemu ambayo inagawanya zile njia. Tabaan, pana nukta muhimu, ni kwa nini ni sehemu ile isiwe sehemu nyingine? Kwa sababu sehemu ile kila ilivyo ni lazima watu wote watakutana pale, ili yule wa kwenda huku atakwenda njia yake, wa Misri atakwenda, wa Iraki atakwenda, wa wapi atakwenda, lakini ndio ilikuwa ni maltaka, ni sehemu ya kukutana, njia zote zinakutana pale halafu zinagawanyika. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi alivyokuwa amefika sehemu ile, Jibril akaja akashuka akamwambia Mwenyezi Mungu anakusalimia. Mwenyezi Mungu, unaporejea katika tarikh inasema kwamba ya Muhammad, Jibril ujumbe aliomshushia Mtume Muhammad anamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha yuqri'uka salam, Mwenyezi Mungu anakusalimia, wa yaqulu lak, na anasema kukuambia wewe, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaik min rabbik. Aya hii inamteremkia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika eneo lile, na Mtume Muhammad baada ya kumteremkia katika eneo lile, kwa sababu ni sehemu kama tuliyosema ilikuwa ndio sehemu ambayo inagawanya njia, ni kama ni njia panda, wale watu walikuwa hawajafika mbali. Akaambia haya, warudisheni wale waliokuwa wanakaribia kuingia Juhfa, warejesheni waliokuwa wameshashika njia ya Iraki, njia ya Misri, wote wakarejeshwa. Mwenye Mtume Muhammad akawafikishia huu ujumbe. Lakini angalia ni sehemu gani. Kwa hiyo vile vile wewe unapokuwa kama ni kiongozi, ni lazima uangalie ni sehemu gani unapotaka kufikisha ujumbe wako. Sio kila sehemu unaenda unafikisha ujumbe wako. Likulli maqalin makan, kila kitu kinachozungumzwa kina sehemu yake. Sio kila kitu unazungumza tu sehemu zozote. Angalia ni sehemu gani, sehemu ambayo unaiona kwamba ukifikisha ujumbe wako Utafikiwa na watu wengi zaidi na utaweza kuenea kwa watu wengi, hapo ndipo ufikishe ujumbe wako. Kitu chengine, angalia Mtume Muhammad, ujumbe huu umemjia wakati gani? Wakati anaenda hija? La, wakati anarejea, wakati ameshamaliza ibada ya hija, anarudi nyumbani, ndio hili tukio linatokea. Na ni kwa nini? Kwa sababu mara nyingi unapokuwa mmemaliza tukio fulani, mnarejea majumbani mwenu, njiani mnapokutana na jambo, basi hakika lile jambo litakuwa midomoni mwa watu mpaka watu wanafika. Kwa mfano, leo hii mmeenda labda kwenye maulid. Tabani zamani ulikuwa unakuta watu wanaenda kwenye maulid, mtu anatoka kijiji fulani mpaka kijiji chengine, wanatembea kwa miguu, wanaenda mpaka kwenye maulid. Wakiwa wanarudi kutoka kwenye maulid, wakiwepo njiani labda wakakutana labda na jidudu la kutisha, wakakimbia. Wakati wanarudi kila mmoja anapiga zile stori za yule mdudu. Bwana, lakini yule mdudu alikuwa mkubwa. Yule mwingine, si alikuwa anatisha sana. Yule mwingine, kweli mimi simuona nimemtupia jiwe. Kwa hiyo kila mmoja pale anapiga stori yake, lakini zote itakuwa ni stori za yule mdudu mpaka wakifika nyumbani ni mtoto, mama, mama, leo wakati tumetoka maulidini tumekutana na mdudu. Yule naye atamwambia huyu, huyu naye atamwambia. Hiyo ndiyo kawaida. Lakini laiti kama lile tukio limetokea kwenye kwenda, watalizungumza mpaka wakifika kule limeshasahaulika. Basi angalia tukio la Ghadir, tukio la kutawalishwa Amirul Mu'minin ni baada ya hija, watu wanarejea, ili tukio ndo linatokea, ili kesho na kesho kutwa asije mtu akaleta kisingizio kwamba si umeona baada ya tukio hili kulikuwa na tukio fulani. Hapana, tukio lililokuwa likizungumzwa na watu katika ndimi na likanukuliwa likaama kizazi baada ya kizazi chengine, lilikuwa ni tukio hili tu, kwa sababu ndio lilikuwa ni tukio adhim katika ile hija, watu wakiwa wanarejea tarehe 18 ya Dhulhijja, ili tukio linatokea katika sehemu hii ya Ghadir Khum. Kwa hiyo watu walivyokuwa wakirudi kila mmoja, leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi amezungumzia jambo hili. Leo Mtume Muhammad kila anayemuona Ali anamfuata, bakhin bakhin ya ibn Abi Talib, asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin. Kwa hiyo hii nayo ni falsafa ambayo ni muhimu, ambayo kwetu sisi inabidi tuitumie. Mtu ukiwa wewe ni kama ni kiongozi, una masulia, una nyadhifa, angalia ni wakati gani unafikisha jambo, angalia ni sehemu gani unafikisha jambo, angalia lile jambo unalifikisha vipi. Si kila aina ya ufikishaji ni ufikishaji uliokuwa sahihi. Ndugu zangu Waislamu, mada hii ni ndefu sana. Kama tulivyosema kuna nguzo takriban ni 4. Hapa tumeashiria 2 tu. Insha Allah, taban tumeashiria 3. Insha Allah kama tukipata muda kipindi kijacho tutakuja tutaendeleza mada hii na kumalizia hii mada yetu ambayo tumeipa jina kwamba tukio la Ghadiri na falsafa ya uongozi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli.